Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja.
Channel. Na sio kesi, kesi ni kwamba tunafahamu Zari the Boss Lady siku ya Valentine tarehe 14 ya mwezi wa pili aliamua kupost ile Black Rose, alafu akaandika ujumbe mzito kabisa wa kuachana au kumwacha bwana Diamond Platnumz ambaye ni CEO wa WCB, bwana Chibu D Chibu D aka Young Sio Z, bwana Diamond Platnumz kama anavyofahamika.
Asante.
Lakini sio kesi, kesi ni kwamba kwa siku mbili tatu baada ya Valentine bwana Diamond Platnumz alionekana kukaa kimya, lakini uvumilivu sasa umemshinda. Dakika 48 zilizopita katika Instagram page yake ambayo inakwenda kwa jina la Diamond Platnumz, Diamond mwenyewe aliamua kuposti nyimbo iliyoimbwa na mapacha watatu kina Haridi Chokora, sijui na kina nani wengine, kina Jose Mara kama unawafahamu, walipita nayo nyimbo inaitwa Kuachwa. Akaweka kivideo hii ngoma, alafu akaandika caption ifuatayo, akasema da, kuna nyimbo zingine ziliandikwa jamani. Wadau, dua zenu muhimu dash dash dash, maana naona kabisa mwezi wa tatu siuone. Alafu akaweka emoji kinatoa machozi. Hii ni kudhihirisha kwamba kiasi gani bwana Diamond Platnumz ameathirika na kuachwa na baby mama wake, mwanadada ambaye alifanikiwa kumzaliwa watoto wawili, ambaye wa kwanza alifahamika kwa jina la Princess Tiffah, lakini baadaye akaja akampa mtoto wa kiume. Lakini sio kesi, kesi ni kwamba pia Diamond alishawahi kutoa ahadi kwamba endapo Zari atamwacha yeye atapiga magoti kuanzia TZ mpaka South Africa ili kwenda kuomba msamaha. Hivyo sasa sijajua bwana Diamond Platnumz atatumia kigezo gani cha kuweza kumrudia baby mama wake ambaye ni mama aliyomletea mafanikio makubwa sana alongside kwenye maisha, ups and down ukiachana nazo, lakini ni baby mama ambaye alikuwa ametulia. Tukiangalia kuna posti mbalimbali zilikuwa zimepostiwa na wasanii wakubwa akiwemo Neo ya Mitego akimwambia Diamond Platnumz amefeli alivyomwacha Zari ama alivyochiti live live mpaka Zari kujua atakuwa amefeli sana. Lakini pia Barnaba Classic aliposti pia ujumbe kwamba kuachwa inauma sana, lakini naye alishauri kwamba wakae wayaseto yamalize. Lakini hivi leo bwana Diamond Platnumz ameamua kuachia hiyo posti kama inavyopita hapo na unavyoiona. Unaweza ka drop comment yako hapa hapa kupitia Hot Chamber TV na kusii sana usiache kulike, kucomment, kushare, kusubscribe pamoja na kuwasha notification bell kwa ajili ya
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.